Waziri wa Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora George Simbachawene amesema wamejipanga vilivyo kutoa huduma bora na kwa wakati kufikia katika mwaka ujao wa fedha 2024/2025. Amesema hayo mapema leo wakati akiliomba Bunge kuwaidhinishia bajeti ya zaidi ya shilingi trilioni 1 kwa ajili ya utekelezaji wa majukumu yao mbalimbali.
Na Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Sasa naomba kuwasilisha rasmi mapendekezo ya maombi ya fedha kwa mwaka 2024/25 kwa muhtasari kama ifuatavyo. Matumizi ya kawaida ni bilioni 33 milioni 544 laki 557 elfu. Hili ni fungu 20. Fungu 30, Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Baraza la Mawaziri. Matumizi ya kawaida ni bilioni 805 milioni 676 laki 639 elfu. Matumizi ya maendeleo ni shilingi bilioni 163 milioni 609 84 elfu. Fungu 33, Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma, matumizi ya kawaida ni bilioni 11 milioni 642 laki 650 elfu na miradi ya maendeleo ni shilingi bilioni 1.5. Fungu 32, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma, matumizi ya kawaida ni bilioni 48 milioni 254 69 elfu. Matumizi ya maendeleo ni bilioni 10 milioni 60 laki 924 elfu. Fungu 67, Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma, matumizi ya kawaida ni bilioni 10 milioni 831 laki 831 elfu na matumizi ya miradi ya maendeleo ni bilioni 2 milioni 348 47 elfu. Fungu 94, Ofisi ya Rais, Tume ya Utumishi wa Umma, matumizi ya kawaida ni bilioni 8 milioni 740 laki 713 elfu. Matumizi ya maendeleo ni milioni 500 laki 176 elfu. Fungu namba 4, Ofisi ya Rais, Idara ya Kumbukumbu na Nyaraka za Taifa, matumizi ya kawaida ni shilingi bilioni 4 milioni 65 na 13 elfu. Matumizi ya maendeleo ni bilioni 260 ni milioni 295 laki 764 elfu. Mheshimiwa Naibu Spika, jumla kuu ya bajeti ninayoomba kwa mafungu yote yaliyo chini ya Ofisi ya Rais Ikulu na Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kwa mwaka 2024 2025 ni kama ifuatavyo. Matumizi ya kawaida jumla kuu ni bilioni 922 milioni 755 laki 472 elfu. Matumizi ya miradi ya maendeleo ni bilioni 178 milioni 313 laki 995 elfu. Jumla kuu kwa mafungu yote, Mheshimiwa Naibu Spika, ni trilioni 1 milioni 101 69,467. Mwisho, naomba kuwasilisha maombi haya, Mheshimiwa Naibu Spika, ili bunge lako tukufu liweze kuyajadili na kuyaidhinisha. Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kunisikiliza. Naomba kutoa hoja.